Katika maisha ya sasa na maisha ya baadaye. Haleluya! Kambi 2024 Mwanza Kaskazini, sawa? Bwana sema nasi mara hii tu. Basi Bwana wabariki sana. Unajua hata mimi ninajua, hata mimi tu hapa nimesulubishwa, maana unahubiri hii saa 6 karibia saa 7 na unahubiri watoto na ndio wana njaa. Simujipatie amina watoto. Hata hivyo mmevumilia sana. Bwana awabariki. Tunakwenda kuchukua muda mchache kutafakari maneno sahihi, maneno yaliyotuleta hapa kwa ajili ya msalaba kwa maisha yetu ya baadaye. Somo langu la asubuhi, la mchana, la sasa hivi linasema kumjua Yesu. Sema kumjua Yesu. Sema tena kumjua Yesu. Nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu kumjua Yesu. Nia yangu. Twende. Nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu kumjua, nimjue Yesu. Nilimwambia Master akae hapa, ni wataalamu wa tuni, na yeye amenikimbia. Unaharibu rafiki. Nataka tuimbe nia yangu. Tutaimba My Desire, tutaimba Ng'ombo Yane, alafu tutaenda kwa Biblia. Mafundi mitambo ninawatambua, mkutano nawatambua. Unajua taabu ya mafundi mitambo, usipowatambua kazi utaipata. Na shida yangu wakininyang'anya maiki, sauti inafika kwenye kamba tu hapa. Nia yangu, toa sasa twende rafiki.
Nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu nimjue Yesu. Nia yangu,
Nia yangu,
nia yangu, nia yangu, nia yangu nimjue Yesu. Nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu nimjue Yesu. Nia yangu, nia yangu, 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 nia yangu nimjue Yesu. Nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu nimjue Yesu.
nia yangu,
Nia yangu na kusudi la moyoni ni kutaka kumjua Yesu. Nia yangu na kusudi la moyoni ni kutaka kumjua Yesu. Nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu, nia yangu nimjue Yesu. My desire, my desire, my desire, my desire is to know the Lord. My desire, my desire, my desire, my desire is to know the Lord. My desire, my desire, my desire, my desire, my desire, my desire is to know the Lord. Ng'ombo yane, ng'ombo Sema ngombo yane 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 ngombo yane kombana sema ngombo yane ngombo yane ngombo yane ngombo yane ngombo yane ngombo yane kombana sema.
Baba mwema, mfalme wa amani, dakika nyingine hii tu onekana kwetu kwa jina la Yesu. Amina.
Amen.
Yeremia 9 mstari wa 24. Yeremia 9 mstari wa 24 unasemaje? Yeyote aliye na simu
Yeremia
9:24.
inasema,
Ndiyo.
bali ajisifuye na ajisifu kwa sababu hii,
Ajisifuye ajisifu kwa sababu hii moja peke yake,
ya kwamba ananifahamu mimi
ya kuwa ananifahamu mimi, ndiyo, na kunijua,
na kunijua, ya kuwa mimi ni Bwana
ya kwamba mimi ni Bwana.
nitendaye wema na hukumu na haki katika nchi,
Haleluya,
maana mimi napendezwa na mambo hayo, asema Bwana.
haleluya. Bwana anapendezwa na mambo mema. Niwaambie wanakambi, hatujaja kufanya mambo ya kipuuzi hapa. Tumekuja kujifunza mambo mema, mambo ambayo yatatuongoza katika maisha yetu ya sasa na hata katika ulimwengu mwingine. Neno la Mungu linatuambia usijisifu kwa sababu umevaa vizuri, usijisifu maana wewe una cheo kizuri, usijisifu maana umetoka katika familia bora. Unapaswa kujisifu maana wewe unamjua Yesu. Haleluya. Watoto, mnisikilize kwa dakika chache. Ninajua mna njaa. Mnisikilize kwa dakika chache. Ninajua mna njaa, lakini tunakwenda kujifunza ya kwamba kuja kwetu hapa si bure. Tumekuja kumjua na kujifunza nini Kristo anakihitaji kwa mara nyingine tena. Yeremia nabii anatueleza, watu wengi tumejisifu kwa mionekano, watu wengi tumejisifu kwa vile tulivyo navyo, watu wengi tumefanya kila namna, lakini neno la Mungu linatuasa jambo moja tu la pekee ambalo Bwana anapendezwa nalo ni kujisifu kwa sababu tunamjua na kumfahamu yeye peke yake. Yeye peke yake. Nikwambie, ukimjua Kristo utamfuata. Ukimjua, nisikilize vizuri, nisikilize vizuri. Ukimjua Kristo hutakuwa na kiburi. Ukimjua Kristo utakuwa mtiifu. Ukimjua Kristo utakuwa mwema. Ukimjua Kristo hutakuwa muongo. Ukimjua Kristo wewe utakuwa mwaminifu. Zile sifa zote ambazo Kristo anapendezwa nazo, hizo ndizo ukiwa nazo utakuwa umemtambua na kumjua Kristo. Unajua, tunaweza kusema tunamjua Kristo, kumbe hatukuwahi kumjua hata siku moja, lakini ni midomo yetu inasema tunamjua Kristo. Ni namna fulani ya usanii, lakini hata unavyoonekana hujawahi kumjua Kristo hata mara moja. Sasa kama wewe ni mwongo, unamjua Kristo? Waongo wanamjua Kristo? Hivi kama wewe una kiburi, unamjua Kristo?
Wengine tumekuwa nyamaza hanyamazi, nyamaza hanyamazi, viburi. Neno la Mungu linatueleza mara nyingi tumeoja. Alimwamini sana ya kwamba huyo ninamwamini, amepita siku nyingi juu ya kamba, ninamuelewa. Na tumesifia watu wengi na tumewaelewa watu wengi, na likaja jaribio ya kwamba rafiki, wewe unasema ndio unampenda Blandina, ye huwa anapita juu ya kamba ye. Sasa nafasi hii Blandina atachukua toroli na atapita hapo juu ya kamba, atapita hapo juu ya kamba. Je, unaamini awe anaweza kupita na toroli? Anasema ninaamini, mimi ninamjua, amepita mara nyingi hapo juu ya kamba, amepita mara nyingi. Anasema basi isiwe tabu, isiwe tabu. Na tena hata mfano ukatolewa, Blandina akachukua toroli akaanza kwenda, akasema niliwaambia anakwenda, ataenda. Anasema basi sasa hebu rudi, sasa rudi, sasa utaanza upya, utaanza upya. Na sasa Blandina, chukua toroli, nenda juu ya kamba. Na sasa wewe rafiki, wewe unasema unaamini anapita hapo. Sasa tunafanya jaribio lingine zuri, panda juu ya toroli, Blandina asukume akuvushe ng'ambo ya pili juu ya kamba. Ndipo yule rafiki aliyekuwa anasema ninamjua vizuri Blandina, ninamfahamu vizuri, akaanza kuwa na wasiwasi. Sasa rafiki anamwambia panda sasa, Blandina yuko pale ili akuvushe ng'ambo ya pili juu ya toroli. Mwisho wa kisa hiki, yule rafiki alikataa kupanda juu ya toroli, maana hakuwa na uhakika kama Blandina atamfikisha kilele cha safari baada ya kuvuka kamba. Nataka niwaambie, tumekuwa wasanii watoto wadogo ndani ya kanisa ya kwamba tunampenda Kristo, lakini yanapokuja mahitaji Kristo anataka tuwe ni watu wa namna gani, tunakataa kuwa watu wa namna hii. Kristo anasema tusiwe watu wa viburi, tunakataa. Lakini tunajitangaza ya kwamba tunamfahamu na tunamjua yule ambaye tunampenda. Mchana huu, rafiki zangu wapendwa, niwaambie, tunapaswa kubadilika. Tunaposema tunampenda na tunamjua Kristo, tumjue toka moyoni kwa vielelezo vya maisha yetu halisia. Kristo sio muongo. Kristo hajawahi kusema uongo, hajawahi kuwa na kiburi, hajawahi kuwa mchawi. Unajua kuna watoto hata humu wengine ni wachawi, wako humu, hata Yesu akifunua tuone wako, lakini wameshikilia bendera ya Kristo. Na Yesu atakapokuja atabagua kati ya ngano na magugu. Leo kwa mara nyingine sisi tunahitaji kumjua Kristo na kuacha mazoea ya kumjua Kristo. Maana Biblia inatueleza mambo mengi ya kwamba unapomjua Kristo unapaswa kusimama naye, unapaswa kutembea naye. Yohana alisema yule mwana kondoo wa Mungu, wale wote watakao kwenda mbinguni ni waliofua mavazi yao. Ufunuo wa Yohana 14:4, usisome. Wale ambao wameosha mavazi yao, ambao wanamfuata mwana kondoo kila aendako. Ni unabii mgumu, lakini watoto tunawaambia mwana kondoo ni Kristo na unapaswa kumfuata kila endako. Hiyo ni tabia ya Kristo, uwe nayo. Maana yake ndiyo unamfuata Kristo kila afanye nini? Kila endako. Na kama tungalimjua Kristo namna hiyo, walimu wasingesumbuka, maana tunapiga kelele. Walimu wasingesumbuka, maana tuna viburi. Walimu wasingesumbuka, maana sisi tunaibiana, ni wezi.
Zote za kutomjua Kristo, lakini tumevaa bendera ya Kristo. Hatuendi popote, hatuendi popote. Kitabu cha Kutayarisha Njia, ukurasa wa 48, sura ile ya 3 inaeleza Ellen G. White anawaona watakatifu wa Mungu, hasa vijana, akapima mawazo yao. Napenda kulifundisha hili kila leo, hasa mawazo ya vijana na mawazo yale ambayo yanapenda miziki, maburudisho na vitu vyote vya kidunia vilionekana kujaa kwa vijana na kuwa vizito na kushuka ghafla. Mtumishi wa Mungu anasema muwaambie matumaini yao ni bure. Kwa nini tuje kwenye mikutano hii yenye mibaraka namna hii halafu matumaini yetu ni bure? Rafiki, yuko Daniel. Yuko Daniel. Napenda kisa hiki. Sitasoma nani sana watoto. Ukienda Daniel 3, Mfalme Nebukadneza anatengeneza sanamu. Nataka niwaonyeshe watu wanaomjua Mungu. Na nimewaambia mtu yeyote anayemjua Mungu, anayemjua Kristo, atamfuata popote aendako, atamshikilia, atakuwa ngome yake, hataogopa, atasimama imara. Nebukadneza mfalme anasimamisha sanamu na anawaambia wote waabudu sanamu hii, wote waabudu sanamu hii. Wanaume watatu, wanaume watatu, Daniel, ambao wanamjua Mungu, wanasema sisi tumemjua Mungu, tunamfahamu, hatutaabudu miungu mingine. Watoto wangu, nataka niwaambie, huyu Danieli, Meshaki, Abednego, hawa walikuwa vijana kweli halisia waliomwamini Mungu. Maana katika wakati mgumu walisimama na Mungu, waliambatana na Kristo. Chochote asemacho ndicho walichokubaliana nacho. Na hata mfalme anasema, firimbi itakaposikika na zomari na vitu vingine, kama mtu yeyote asipopiga magoti na kumwabudu miungu hawa, atawekwa hapo ateketezwe. Yaani ataingizwa kwenye tanuru la moto, ateketezwe ndani hapo. Unajua vijana watatu waliokuwa wanamfahamu Kristo, pamoja na vitisho hivyo vyote, hawakurudi nyuma. Maana nyuma yao waliambatana na Kristo. Na kwa kweli hata ilipopigwa filimbi, watu wote wakaabudu miungu hiyo. Daniel, Meshaki, Abednego hawakupiga magoti kuiabudu miungu ya Babeli. Na walipokamatwa hawakuona shida kwa hukumu ambayo waliitegemea, maana walijua wanamjua wanayetembea naye, wanamjua wanayemtegemea, wanamjua wanayemwabudu. Na hiyo ndiyo sababu imetuleta hapa, kumjua hata kwa mara hii tu ya kambi hili, ni nani mnamwabudu huko makanisani, ili tukabadilike, tukae watoto watiifu. Nataka niwaambie, ukisoma kisa hiki, wakachukuliwa wakatupwa humo, lakini rafiki, hawakuungua, hawakupata shida, maana walitembea na Kristo. Haleluya! Ukitembea na Kristo, iona hali niliyo nayo, sikumjua Mungu sawa sawa, maana hata hivyo nilionyesha kutokuwa mkweli kwa mama, nimekuwa na kiburi, lakini pia nimekuwa mwongo, lakini pia nimekuwa na kila namna. Hata shuleni nimekuwa Mkorofi, lakini Mungu wangu hakuwahi kuwa mkorofi. Hakuwahi kuwa mkorofi. Lakini leo kwa somo hili ya kwamba unapomjua Mungu, yeye atakusimamia katika hali ngumu, katika hali mbaya, atasimama na wewe katika muda wowote. Wanaosema ya kwamba Kristo nisimamie, niongoze, niweze kukufahamu, nikaambatane nao, nikaambatane nawe siku zote, hata ninapokuwa namaliza kambi hili, maisha yangu yakabadilike. Wakasimame juu ili tuweze kuomba pamoja. Mnapokuwa mkisimama juu, katika Mwanzo 18, nisikilizeni vizuri. Mwanzo 18 mstari wa 32. Kisa hiki Ibrahimu ambaye amemfahamu Mungu na kumtegemea Mungu. Nisikilizeni watoto wazuri. Sikilizeni rafiki zangu. Ibrahimu nimetaja karibia watu watatu. Ibrahimu alikuwa rafiki wa Mungu, naye alimjua Mungu vizuri na alimsimamia hata kipindi wanaondoka walikokuwa wanaishi, yeye na ndugu yake Rutu. Uchaguzi wa Rutu ukawa wa ajabu. Akachagua sehemu ya bonde, akadhani ni nzuri, kumbe ni sehemu ambako ilikuwa inaenda kumwangamiza. Ibrahimu anatengana na Rutu ndugu yake. Rutu anakwenda ubatizo sio wafuasi wa Kristo. Hata wazazi wetu, hata nyie mnaona sio wafuasi wa Kristo, ila kwa maneno na kwa kusali na kwa kubeba mabakuli kama mashemasi ni wa Kristo. Sisi tunahitaji kubadilika kwa mara nyingine, tutembee na Kristo. Tunapotoka kambi hili, maisha yetu yabadilike kabisa. Na nikwambie, maisha yetu ni wewe mwenyewe na Mungu wako. Wengine wakiwa wakisherekea leo ya kwamba ni siku ya amezaliwa sijui nani, na wengine wameingia mpaka kwenye vitabu vyetu vya watoto wakiandika sherekea Krismasi, gawa vitabu, na hakuna jambo la namna hiyo. Hakuna sehemu imeandikwa Yesu alizaliwa tarehe 25. Lakini kwa sababu hatuambatani na kutembea na Kristo, hatumfuati mwana kondoo,